Na mtazamaji, basi swala hilo ndio ambalo tutalivalia njuga jioni ya leo na kuingia ndani zaidi kwenye biashara hii ya miraa ambayo inakuwa ni kama uchumi, hususan kutoka kwa kazi kutoka maeneo ya Meru na Wakenya wengine ambao wamejipatia ajira kupitia biashara hiyo. Na basi moja kwa moja ili kupelekana na mahojiano yetu, si mwingine bali ni Japheth Moko. Karibu sana hapa KTN.
Asante sana.
Unasema wewe ni rais wa wale wauzaji.
Asante sana ndugu Manzo. Kwa majina mimi naitwa Morocco M. Jafeti, President wa Global Miraa Industry Dealers Network, na mimi ni mzaliwa wa Meru. Nimekuwa mkulima wa miraa. Mimi huwa pia mbiashara wa miraa.
Okay. Vyema kabisa.
Na
NACADA wamejitokeza hii leo na kusema kwamba miraa yanahatarisha maisha ya vijana, yani kumaanisha kiafya. Swala hili unalichukuliaje ikiwa wewe ni mzaliwa wa Meru, umekuwa kule, miraa mmekuwa nayo?
ndugu Manzo, hiyo ni uongo mtupu, manake miraa tangu ianzishwe mwaka wa 1232 na mzee mmoja alikuwa anajulikana kama Ntoi Mwendwa, Ntoi kama Njuki, Ntoi Musomba, Ntoi Kibaburi. Haijawahi kuwa mtu hajawahi kutafuna miraa akawa mgonjwa, mtu hajawahi kutafuna miraa akafa, mtu hajawahi kutafuna miraa akakosa kusalisha. Miraa ilianzishwa nyakati hizo ilikuwa inatumika kama kitambulisho wakati unapoenda kuoa. Ukienda kutongoza msichana mara kwanza ya jamii wa Meru, ulipokuwa unaenda kuoa, ukisaenda upatane na msichana wapendeze, mkubaliane, ulikuwa unatoa miraa kama kitambulisho kwanza kupelekea wazazi, ndio wanaanza kukubali.
Hapo nazungumzia jamii ya Meru.
Kuanzia hapo mnaanza kuzungumza. Lakini baadaye kidogo, kuanzia miaka 90 hivi, miraa imekuja ikaanza kuwa kitega uchumi kwa jamii ya Wameru, jamii ya Wasomali na jamii zingine.
Aha.
Ukiangalia kwa sasa hivi jamii karibu zote sasa huwa zinategemea miraa. Miraa sio mmea hivi hivi vile watu wanafikiria, ni mmea ambaye inategemewa kiuchumi. Kwa mfano, kila siku huwa inaleta fedha za kigeni.
Ngoja tutaingia katika hilo swala la fedha, lakini tayari NACADA ni kama wamefanya utafiti wao na kuona kwamba kuna athari zinazotokamana na ulaji wa miraa, hii starehe ama uraibu wa miraa.
Sikubaliane na wao, manake tuko na ripoti mbalimbali ama research ambazo zimefanywa na idara mbalimbali.
Nyinyi mshafanya yenu na inasemaje yenu upande wenu?
Sisi tusafanya yetu. Ukisatafuna miraa ile kitu fanya miraa, ukiendelea kuitafuna kidogo kidogo ndio inashika katika akili, lakini inakusaidia kufikiria vitu ambavyo umeweza kuwa umezao, yani inafanya brain inakuwa very strong, thinking capacity inakuwa very strong, unaweza kufikiria vitu za kisawasawa, sio ulevi ile unaweza kutafuna, amini ile unaweza kutumia mpaka ukajisahau.
Huo ni utafiti ambao nyinyi mumeufanya wenyewe.
Ni utafiti ambao tumeufanya.
Asante sana. Lakini kwa upande mwingine hapa inaonyesha kwamba wafanyabiashara ni kama pia wanaanza kulilia ngoa biashara hii, maanake unakuta sasa hivi ni kana kwamba wanalemazwa, maanake NACADA wamejitokeza na kusema kwamba kuna athari fulani zinazopatikana. Hii leo hii jioni kupitia bunge la Kenya kulikuwa na mjadala kuhusiana na mti huu wa miraa na athari zake. Je, hamuoni kana kwamba pia labda hivi karibuni hapa nchini pia huenda yakapigwa marufuku?
Ndugu Manzu, si mara ya kwanza kwa miraa kuingia kwa matatizo kama haya. Miaka ya 70 wakati wa Rais Kenyatta Senior kulikuwa na matatizo kama haya na wakaamuru miraa ing'olewe. Lakini ikaweza kuingiliwa kati na aliyekuwa mbunge wa Ntonyiri wakati huo, na akaweza kuongoza kundi la Council of Elders Njuri Ncheke, wakaenda mpaka kwa President Kenyatta, mpaka wakapanda miraa katika shamba la Kenyatta mwenyewe. Ukienda kwa sasa hivi kuna miraa imepandwa pale na wakati huo pia idara za kiafya waliweza kuingilia kati na kuweza kusema miraa haina matatizo yote.
Aha.
Sasa hivi ukiangalia Uingereza ambao wamesema wamefunga miraa, kuna Advisory Council, kuna Advisory Council on misuse of drugs.
Ndio, ya Uingereza kule.
Walikuwa wamesema miraa haina anything harmful substance. Na nimeshangaa sana kwa sababu juzi balozi wa Uingereza Dr. Christian Turner wakati akiwa safari yake Nyeri alikuwa amesema serikali ya Uingereza haijapata sababu yote ya kuweza kufunga miraa.
Tana.
Maanake kufunga miraa ama masuala kuhusiana na afya lazima ifanyiwe utafiti na watu ambao wenye taaluma ya afya.
Sasa ndio maana wao wakafanya utafiti wao na hatimaye wamekuja na matokeo jana yakatolewa.
Hawakufunga kutokana na ripoti ambao wamesema ndio wamepata ati miraa Ina madhara yote.
Aha.
Kuna baadhi ya vitu walikuwa wanasangia. Kitu ya kwanza walisema miraa ina fund terrorist, na hiyo ni uongo, kwa sababu hawajapata mtu, hawajakuja na mtu kutuambia huyu ni terrorist ambaye anahusiana na miraa na tumempata akifanya ABCD.
Ah. Kwa hiyo ni wasiwasi wao tu.
Ni wasiwasi wao. Na nikikurudisha nyuma hapo kidogo kabla tupige kura, kuna huyu bwana Carson alisema Wakenya wachukue uamuzi wowote ambao watakaochukua katika kupiga kura katika wakati wa uchaguzi mkuu, lakini uamuzi watakaochukua huenda wakachukua uamuzi ambao utakuwa na madhara.
Madhara yake. Kwa hiyo mnaona ninyi pia upande wenu, upande wa miraa ni madhara yake.
Inaweza kuwa ni baadhi yao
Tuje kwenye hili swala la Uingereza. Jana walisema kwamba wanapiga marufuku kuuzwa miraa nchini Uingereza. Ni nchi ya pili bila shaka ambayo imefanya hivyo baada ya Uholanzi. Kuna athari zozote upande wenu nyinyi kama wauzaji miraa?
Ya kuna adhari kwa sababu kitu ya kwanza nimekuambia hapo awali, miraa ni kitega uchumi. Miraa ni industry ambayo imeajiri watu wengi. Miraa ni mmea wa maajabu sana ambao inashirikisha different substance. Kwa mfano unapotafuna inahusisha masonda, inahusisha mabikinji, inahusisha njugu karanga, inahusisha vitu kadhaa.
Patco.
Wakati wa transportation tunatumia magari, tunatumia petroli, tunatumia vitu mingi. Kwa hivyo ni complex industry ambapo kuwa ikienda chini vitu mingi sana zitaenda chini.
Zitaenda chini. Na hivi sasa labda mumefikiria soko jingine ambalo labda munaazimia, maanake umetutajia balozi yule Carson alisema kwamba consequences ambazo zile ambazo alizungumzia ni kwamba zina madhara yake. Na hivi sasa unasema hii ni kama kwamba ndio mojawapo madhara hayo. Hivi sasa biashara ya Uingereza kule na mataifa mengine ya bara Europa ni kama inazuiwa. Je, mnaangazia upande mwingine labda kuangalia upande wa East ama kwenda Uchina kule kuuza biashara na kwingineko?
Sisemi ni moja ya madhara yake, lakini na pia hiyo ni moja ya madhara yake. Maanake sisi kwa sasa hivi tuko na serikali ambayo haina political goodwill, tuko na serikali ambayo haina international network, tuko na serikali ambayo haijali wakati
Kwa nini unasema haina ushirikiano wa kimataifa, international network yani?
ni kwa sababu president wetu na makamu wake wa rais wako na serious criminal offense in ICC.
Aha.
Umeona juzi rais wa Marekani alipokuwa anakuja hapa Afrika amesema hawezi kuja Kenya kwa sababu ya hii mambo ya ICC. Manake kule Marekani, rais wa Marekani akisalimia mtu ambaye ako na serious criminal offense ya ICC, akimsalimia tu kwa mkono hivi, akirudi pale Marekani inakuwa ni vote of no confidence.
Inamaanisha ni rafiki. Okay. Sawa basi. Sasa hivi sasa labda mnaangalia upande wa Uchina kupeleka biashara hii zaidi, maanake inaonekana macho yote ama biashara yenu sana iko upande wa Uingereza na Ulaya.
Ya kitu cha muhimu, hii miraa network tumeibuni ili iweze kuangalia market, tuweze kuja na njia mpya ya teknolojia katika farming, katika packaging, katika consumption, na pia tuweze kupambana na child labor within miraa industry, na tuweze kupambana na any crimes ambazo zinaweza kuwa wahalifu wanaweza kutumia miraa kufanya. Manake miraa ni mmea wa maajabu ambao unafaa kulindwa kwa njia yote ile.
Mwisho kabisa kumalizia, Kenya tunapata ama tunauza kiasi gani cha miraa kwa siku ama kwa mwezi? Muko na takwimu zozote?
Kwa siku miraa ambayo ilikuwa inaenda Netherlands kabla wafunge January mwaka huu, na ile ilikuwa inaenda London na Somalia na Yemen, tulikuwa tunapeleka like 1 million bundles, zile zilikuwa na market, lakini like 9 million bundles ni zile hazina market. Na kwa wiki tunapeleka like 120 tons. Kwa hivyo inaleta foreign currency every day katika nchi yetu, na ikiweza kufungwa itakuwa kutakuwa na madhara ya kila aina sana sana kwa kiuchumi.
Aha. Aha.
Na ninakumbuka wakati wa kampeni mtu yote ambaye alikuwa anaomba kura ya urais, akiwemo Uhuru, akiwemo Raila Odinga, walikuwa wameahidi wale watu wanahusiana na miraa kutafuta soko na kuprotect miraa. Unasikia si mara ya kwanza miraa kupata matatizo kama haya.
Ndio.
Kila wakati ambao tuko na Kenyatta administration, matatizo haya miraa yanakuja, kwa sababu kuanzia wakati wa babake ilikuwepo.
Yanakuja. Haya.
Kuna wakati mwingine pia ilipata matatizo kidogo wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa prime minister, lakini aliweza kuingilia kati na ikawa tutaendelea mzuri.
Tuachane na hayo labda. Aha. Aha. Kila kitu kawa sawa.
Kuna wakati mwingine kijana mwingine mfanyabiashara wa miraa amefungwa hapa nchi jirani Maisa kwa jina Haranjo.
Aha.
Mheshimiwa Maoka Maore wakati huo akiwa mbunge wa Ntonyiri aliweza kufanya nini?
Kwenda kumchukua.
kumrejesha.
Mwisho kabisa kumalizia, labda una wito gani kwa serikali ama vyombo vyovyote, yani kuhusiana na biashara hii? Maana yake inaonekana ni kama sasa biashara inaanza kufungwa katika mataifa ya nje. Una wito gani kwa serikali?
Mimi nasema serikali iwe serious kuprotect mkulima wa miraa, mfanyabiashara wa miraa na kupambana na andui ambao andui wa miraa iwe ni nchi kavu, baharini na hewani. Maanake huu ni mmea ambao unatarajiwa ku create more jobs na kuimarisha uchumi wa nchi, kwa sababu tungekuwa na mmea mwingine kama huu tungekuwa sawa sawa, lakini na wasiwasi, maanake serikali yetu ukiangalia sehemu kama Migingo huwa tunapoteza 110 milioni every day na serikali yetu haijali.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nataka serikali iwe serious kuhakikisha miraa iko protected na iko market ya kutosha na iwe inasaidia mkulima kwa njia za kiteknolojia za kisasa.
Asante sana.